Kilio cha makali ya njaa miongoni mwa Wakenya kikiendelea kusikika kutoka kaunti nyingi humu nchini. Sasa serikali imetoa shilingi bilioni 2 ambazo zinaaminika zitawafaidi Wakenya ambao wanakabiliwa na ukosefu wa chakula. Akizungumza katika mkutano na shirika la Msalaba Mwekundu, Rais William Ruto amesema shilingi milioni 200 zitakabidhiwa shirika la Msalaba Mwekundu ili kununua vyakula kutoka kwa Wakenya ambao tayari wamevuna.
And I want to say that this morning we have made additional 2 billion shillings available for the intervention on purchase of food under that program, out of which 240 million shillings will be made available to Red Cross. In addition to money that has already been pledged by other organizations, KEPSA.
Ikitazamiwa kuwa idadi kubwa ya wanyamapori wanaendelea kufariki kutokana na makali ya ukame, sasa serikali imetoa shilingi milioni 200 kwa shirika la huduma kwa wanyamapori KWS ili kununua vyakula vya wanyamapori ambao wanaaminika kufariki.
We are also making 200 million shillings available to Kenya Wildlife Service so that they too can support wildlife that are dying in huge numbers in our national parks and in our national game reserves, so that they can truck water and other facilities for our lives, for our wildlife.
Kando na hayo, rais ameshikilia msimamo wa kuwa rai wa Kenya waendelee kupanda miti, azma ikiwa ni kuhakikisha wanapanda miche bilioni 5 ili kukabili makali ya tabia nchi. Rais akiahidi kushirikiana na mashirika mbalimbali ili kuafikia lengo la kuchimba mabwawa 100 ikiwa ni njia moja ya kusuluhisha ukosefu wa vyakula kwa kuongeza idadi ya maeneo ya kilimo cha unyunyizaji maji.
Because we want to bring at least double the area under irrigation from 670,000 to 1.5 million acres in the next 3 years and begin the journey to exploit the full potential of 3 million acres to be put under irrigation.
Zablon Macharia, Undugu TV.